Mila potofu miongoni mwa watu kuhusu utoaji damu imetajwa kuwa miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mwitikio mdogo wa watu kujitolea kuchangia damu. Dr. Bahemo ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Gea Habib.
Ni mara kadhaa zimekuwa zikiripotiwa taarifa ya vifo vinavyotokana na ajali mbalimbali hapa nchini, na hasa baada ya majeruhi kupoteza damu nyingi, huku baadhi ya hospitali zikikosa akiba ya kutosha ya damu. Uchangiaji wa damu kwa hiari unatajwa kuwa ni njia mojawapo ya kupunguza vifo vya aina hiyo. Japo mwitikio wa watu kujitolea damu bado unatajwa kuwa ni mdogo, huku chanzo kikuu kikitajwa kuwa ni mila potofu katika jamii.
Wengi wanauelewa mdogo kuhusiana na swala zima la damu. Walishazoea ule mfumo wa zamani kwamba ukiwa na mgonjwa basi ndio uende ukachangie damu. Shida ya pili ni kwamba watu wamekuwa na imani potofu kwamba akichangia damu inawezekana damu yake itaongezeka kupita kiasi, atalazimika kuchangia damu mara kwa mara, kitu ambacho sio sahihi.
Group of Indian Expert wakishirikiana na First Years Academy na wadau wengine wameonyeshwa kugusa na vifo vinavyotokana na ukosefu wa damu, ambapo leo wameshiriki katika zoezi la kujitolea damu kwa hiari kwa malengo yao ya kukusanya chupa zaidi ya 100.
If you take an example of earthquake people in Bukoba, okay, and accident people, so many people need the blood to be donated.
Kama ukichukulia mfano tetemeko la ardhi lililotokea Bukoba, lakini pia ajali mbalimbali za barabarani, hivi vyote vinaonyesha uhitaji mkubwa sana wa damu.
This is especially for the Tanzanian people, only for Tanzanian people to come forward and donate the blood.
Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka hasa kwa Watanzania kujitokeza kuchangia damu kwa hiari.
Imechukua by surprise, watu wapita njia, watu wa aina wote wamekuja, wamefuraha tu, wametoa damu vizuri sana. Sijategemea nitapata response nzuri kama hiyo. Bado wanaendelea, yani tuko tu wengi tu na naona kama tunapendana Watanzania sisi.
Kwa mujibu wa mpango wa taifa wa damu salama, mwisho wa mwaka ni kipindi ambacho kunakuwa na uhaba wa damu kutokana na wanafunzi ambao ni wadau wakubwa wa uchangiaji wa damu huwa katika likizo.